Sheria imeundwa, ilikuwa ni kilio cha wananchi, ni kilio cha Watanzania, wadau wa habari pamoja na wananchi kwa ujumla kuhitaji hiyo sheria mpya, kwa sababu sheria tuliyokuwa nayo ilikuwa inaitwa sheria ya magazeti, ilikuwa ni sheria kandamizi sana. Kuna baadhi ya vitu ambavyo ni vizuri katika hii sheria mpya. Kwanza, sasa hivi inaonyesha kumtambua zaidi mwanahabari, kwa sababu hapo zamani taaluma ya habari ilikuwa bado haijapata heshima yake inayotakiwa. Lakini sasa mwanahabari anatambulika kitaaluma, lakini vile vile inawabana wamiliki wa vyombo vya habari, sababu lazima wawatafutie bima za afya, lazima wawape maslahi kama ambavyo wafanyakazi wengine au waajiri wengine wanafanya. Mapungufu ni mengi kwa kweli. Mswada wa kwanza uliletwa mwaka 2015 na wadau tuliupinga kabisa, kwa sababu ule mswada ulikuwa na mapungufu mengi. Mswada wa pili ndio ukaletwa mwaka jana mwishoni, tena kwa hati ya dharura. Ndio hicho kitu wadau tunalalamika kwamba kwa nini ilikuwa kwa hati ya dharura. Kwa hiyo na hakukuwa na muda wa kutosha sana wa kupata maoni ya wadau, lakini pamoja na hayo tulijitahidi tukafiti ndani ya muda uliokuwa umetolewa tukatoa maoni. Isipokuwa sasa yale maoni yaliyo mengi hayakufanyiwa kazi. Kwa bado sheria ni kandamizi. Kwa maana gani? Labda nitoe mifano michache. Mwanahabari bado anaweza akachukuliwa hatua yeye mwenyewe bila chombo chake kumsaidia. Zamani hapo ilikuwa kwamba ikitokea umechapisha makala yoyote ile, umeandika makala yoyote ile ikachapishwa katika chombo unachofanyia kazi, basi mwenye chombo ndo angeweza kuchukuliwa hatua. Lakini wakati vyombo vya habari vikiwa huru, ndipo ziliweza kuibuka masakata yale ya rushwa, Richmond, EPA. Nafasi ya sheria kubadilishwa sidhani kama inaweza ikawepo, kwa sababu sheria tayari imeshasainiwa na rais, lakini pia na kanuni za kuiongoza hiyo sheria zimeshapitishwa majuzi pia. Kwa hiyo fursa ya kwamba sheria hii inaweza ikabadilishwa ni mpaka pale ambapo wadau na wananchi kwa ujumla tutapiga kelele na kusema sheria hatuitaki. Na pia zipo ngazi za juu zaidi. Kwa mfano kama kuna ngazi za Afrika Mashariki, kuna mikataba ya kimataifa, mikataba ya dunia ya haki za binadamu ambayo unaona imekiuka, hii sheria imekiuka baadhi ya haki hizo. Kwa sasa tunaweza kwenda mbele zaidi.